Nimeshamaliza. Sasa asante. Naamani alikuwa na washauri wazuri, anapanda farasi. Mimi narudi kwenye mito yetu ya Fapari kule Dameski, kuna mito mizuri. Tunasema okoka, unasema Jumapili naenda kanisani kwangu, kwani shida iko wapi? Okoka, Jumapili nitaimba kwaya yangu, kwani shida iko wapi? Okoka, Jumapili nitaenda kwenye mtaa wangu, ushuhude mimi ni mzee wa kanisa. Sikiliza wewe, Yesu ndio kila kitu kwenye maisha yako. Yesu ndio kila kitu kwako. Pata Yesu utapata uhakika wa maisha. Watanzania, ingekuwa ni amri yangu, ningepita mtaa kwa mtaa, okoka mama, okoka kijana, okoka baba, okoka rafiki. Maana nimeona baada ya kuokoka niko salama. Tulikuwa tunarogwa, haturogwe. Tulikuwa na magonjwa, hatuna magonjwa. Tulikuwa malaya, sio malaya. Tulikuwa walevi, sio walevi tena. Yesu ametutengeneza na kutubadilisha. Piga makofi tena mazuri kwa mwanaume Yesu. Haleluya.
Amen.
Yesu akiingia kwako ni mbadilishaji, anabadilisha vyote kuanzia tabia mpaka afya. Ulikuwa kila siku mara kiuno kinauma, mara miguu inauma. Ukiokoka hakuna kee wala miguu kuuma wala vichomi wala malaria. Yeye akiingia kwako, huyu mwanaume msalabani alisema ile kwisha, laana ile kwisha, magonjwa ile kwisha, umalaya ile kwisha, kulogwa ile kwisha. Lakini ukiokoka, piga makofi mazuri kama unanielewa. Haleluya. Yesu salama Bwana. Likagoma Gehazi. Napenda alikuwa na washauri wazuri. Anapanda farasi anasema narudi kwetu, narudi kwenye dini yangu. Hao waleta mkutano, hao wanasema vitu gani? Narudi kwenye dini yangu. Washauri wakasema, baba, kama angekwambia ufanye neno kubwa kubwa usingefanya. Akafura macho, akatoa macho na kuuliza, kama yule nabii angekwambia ufanye neno kubwa usingelifanya? Sikajichovye tu, kama hautapona sawa, kama utapona sawa, lakini tii. Na mimi nasema okoka. Ukiona Yesu hafai, kesho nirudishie hapa, nitampokea, nitambeba tena. Na kushauri okoka leo. Ukiona Yesu hafai, kesho niletee hapa, nitambeba dabo dabo. Nimeona akinivusha, nimeona akinitetea, nimeona akinipigania. Hata wewe ukimbeba atakupigania na kukutetea. Twanga makofi mazuri kwa Yesu. Haleluya. Wewe mpaka unaenda kwa viganga vya kienyeji vitapeli. Nani ya kwenda kwa waganga wa kienyeji? Kuna kipindi walikuwa wananiroga, mganga kanishauri ukilala na pua ya nguruwe waroge. Wakati wachawi wenyewe nguruwe wanakula. Ila na waganga wa kienyeji ama tamaa. Yakasema tafuta kichwa cha nguruwe utakileta hapa kwa mganga. Ukikileta tutaimbilizia, utaweka chini ya kitanda. Na mimi nikaenda machinjioni, tafuta likichwa la nguruwe, nikalipepa. Eti likichwa la nguruwe ndio lililinde. Wakati likichwa hilo hata wachawi wanakula. Nikaenda kwa mganga, akaweka madawa yake kwenye pua, akaweka, akasema kaweke kichwani utakuwa salama. Wachawi walianza kula kichwa cha nguruwe, wakafuata mimi. Kumbe kote huko sio salama. Salama pepa mnazo nayo. Salama pepa Yesu ndani yako. Salama, kubali kuokoka. Yesu akae ndani yako, hakuna cha kukugasi ukibeba Yesu ndani yako. Twanga makofi mazuri kama unanielewa. Haleluya. Tuliteseka kabla ya kuokoka, tulikuwa na dini kama ya kwako. Ukitukuta kwenye kwaya tulikuwa tunaeleweka kweli, kumbe ovyo. Nilikuwa naimba kwaya pale Mbalizi, kwaya moja inaitwa Wayunani. Ukitukuta tunaimba Filipo, tunataka kumuona Yesu. Kumbe hatuna mpango wa kumuona Yesu. Tukikaa kule nyuma tunaangalia makalio ya wamama tu, mpango wa kuona Yesu hatuna. Kuimba kwaya bila kuokoka ni majanga. Tumekaa kule nyuma kawimba kama Filipo, tunataka kumuona Yesu na wale Wayunani. Sisi tunaangalia anaye katika vizuri nani, tunaanza kutoka nao. Hatutaki waimbaji hao, tunataka waimbaji ambao macho yao hawatazami makalio, hawatazami viuno, hawatazami mapacha, wanatazama Yesu aliye hai. Twanga makofi mazuri kama unanielewa. Haleluya. Bila kuokoka.
Tumalaya tutupu, tumegawana wawili wawili. Sasa kumbe kuna mmoja natoka naye, miaka hiyo sijaokoka, ila ni Moravian. Natoka naye mwenyekiti wa kwaya naye anampenda. Mimi natoka na binti sio mchawi na sijaokoka. Anayempenda hajaokoka ni mchawi. Akimwendea binti anasema hujui kwamba Miki ni wa kwangu. Wewe nikubali bwana, Miki ni wa kwangu. Mimi natoka na Miki.
Akasema nitamnyosha Miki wako. Siku moja tunaimba kawimbo madhabahuni kamenoga, Filipo anataka kumuona Yesu. Sasa wanakuta Maiko anakatika, anacheza, anacheza. Wanafikiri anacheza, kumbe nimelegezwa kiuno. Waone kiuno kinachosumbua wanawake kana kita, wakakata kiuno kinakatika moja kwa moja. Wimbo umeisha, nakuta kiuno kimeendeleza moja kwa moja kinakata. Watu wakafikiri Mgogo amezama, kumbe nimezamishwa na wachawi. Bila kuokoka wachawi watawazamisha. Okoka, Roho atakuzamisha, utakuwa salama salimini,
Utakuwa salama salimini. Twanga makofi mazuri kama unanielewa. Haleluya.
Amen.
Kumbe likamati tunalogombaniana mwanamke ni chawi. Likasema nitakunyosha kiuno.
Tumekazana Filipo, tunataka
kumuona Yesu. Kikakatwa, springi zikakatika.
Wanakuta nasogea mbele, niko hapa.
Wanafikiri nacheza wimbo, kumbe nimeshalegezwa kiuno na wachawi. Shetani haogopi kwaya. Shetani haogopi uzee wa kanisa. Shetani haogopi uchungaji wala uhubiri. Shetani aliogopa jina la Yesu. Libebe jina la Yesu ndani yako, utakuwa salama salimini. Twanga makofi mazuri kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Ukibeba Yesu umebeba uhakika wa maisha. Walokole tabasamu kwa Yesu, ametutoa mbali Bwana. Haleluya. Unajifanya muhuni kademkenyeka moja kana kusumbua, hata kuoga kachui, kakinyanyua kwapa, ukungu maukali yamejaa kwenye kwapa, ndio kana kuchelewesha kwa Yesu. Acha hayo Bwana, twende kwa Yesu aliye hai.